Bana mwanamichezo, leo nataka tuzungumzie kitu kidogo. Kuna mchezaji pale Young Africans anafanya vitu vikubwa, lakini thamani yake inachukuliwa poa poa tu. Kuna mashabiki baadhi hawaelewi thamani ya nyota huyo, na mchezaji huyo si mwingine ni Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Amekuwa na mchango mkubwa kwenye mafanikio ya Young Africans, lakini anapotajwa majina yanatajwa majina ya wachezaji wengine, yeye anaonekana hafanyi chochote, lakini atatajwa pale ambapo makosa yatakuwa mengi au atakuwa pale amekosea, ndipo ataibuka na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye mchezo wa jana, ukiangalia namna ambavyo alikuwa aggressive kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, namna ambavyo alikuwa yupo compact sana kuchukua mipira na kupora kwa spidi ya hali ya juu, na namna ambavyo alihakikisha kwamba wachezaji wenzake pia wanakuwa kwenye ubora mkubwa. Lakini pia wakati wachezaji waliokuwa wameitwa kwenye timu za taifa wanaitwa kurejea kwenye kikosi, yeye alisalia kwenye timu ya taifa, lakini watu wakauliza, kwani Bakari Nondo Mwamnyeto kwa nini hajaja? Lakini wengine wakasema Bakari Nondo Mwamnyeto anakuja kufanya nini Young Africans ikiwa tayari Ibrahim Bacca alisharejea na Dickson Job alikuwepo. Wao waliamini watakuwa na mchango mkubwa kuliko hata Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini sababu kubwa ambayo ilifanya akabaki kule ni kwa sababu ndiye beki pekee wa katikati ambaye ni senior kwenye kikosi timu ya taifa, kwa hiyo ilibidi aweze kubaki kuongeza nguvu kwenye mchezo wa mwisho wa Taifa Stars akicheza kule na Azerbaijan dhidi ya Mongolia na akashinda kwa goli 3-0. Haikuishia hapo sasa. Nataka kusema kwamba napenda sana ninachokiona kwa Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Baada ya kupitia wakati mgumu, anarudi kwenye wakati ulio bora na kwenye kiwango bora sana. As a lone back amezima vizuri dhidi ya Sundowns. Kila kitu alikuwa ni kwa usahihi mkubwa. Matumizi mazuri ya height and physicality anavyopatia sana mipira ya juu na ya chini, alizima kwa uzuri mkubwa. Proper rest defense, kama alikuwa akitengeneza muundo mzuri wa ulinzi, timu ikiwa na mpira na ikiwa haina mpira. Kwa hiyo basi alihakikisha kwamba Young Africans inaendelea kuwa salama. Nafikiri kikosi kilivyotolewa wengi hawakuamini utendaji wake, lakini amedefend kwa intensity ya hali ya juu. Alikuwa sharp na good on the ball, setup nzima ya ulinzi na mtiririko wa ushambuliaji kuanzia nyuma ulianzia kwake, kwa sababu ni mzuri kwenye kudefend na passing yake alikuwa very aggressive. Miongoni mwa wachezaji ambao hawapewi thamani kubwa kwenye kikosi cha Young Africans kwa siku za hivi karibuni, lakini ni miongoni mwa mabeki bora sana. Anajua kuhodi mipira ya juu, mipira ya chini, japo as central defender kuna makosa madogo madogo ambayo anayafanya. Sema yeye, tuna utamaduni fulani hivi wa kwetu wa Tanzania tumejishukulia kwamba mchezaji akiwa ni mzaliwa basi akifanya kosa dogo tunalichukulia kwa ukubwa wa namna yake, lakini makosa anayofanya Bakari Nondo Mwamnyeto hayana tofauti na makosa ambayo pale Simba wanayofanya akina Henoki Inonga Baka Varane, ambao siku zote huwa wanachomesha timu, lakini huwezi ukasikia lawama zao, akina Che Fondoh Malone. Lakini akifanya kosa beki ambaye ni mzaliwa wa Tanzania, basi stories zinakuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kitu kikubwa ni kwamba Watanzania ifike mahala tuanze kusapoti na kuwapa nguvu wachezaji wetu ambao bado wanazidi kujifunza vitu vingi kutoka kwa wachezaji wengine. Hatukatai, kwa nini hao wanaotoka mataifa ya nje wanacheza kule kwao, lakini pia kule kwao wao hawana thamani kubwa kama ambavyo wanakuja kucheza huku. Na wakwetu iwapo akifanikiwa kutoka huku akaenda nje, basi atakuwa anapewa thamani kubwa, kwa sababu mchezaji yeyote wa kigeni anapofika kwenye taifa anaonekana ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi. Sisi tunaacha kuwapa thamani wachezaji wa kwetu, tumeelekeza sana kwenye kuthamini wachezaji wa nje kuliko wachezaji wa ndani. Bakari Nondo Mwamnyeto, brother, you are a heroes. Unajua kucheza katika pressure, katika wakati ambao hauna pressure. Wewe ni super captain Bakari Nondo Mwamnyeto.